ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya utangulizi, jana tulizungumzia kuhusiana na inhiraf almujtama, kukengeuka, kuporomoka kwa jamii tunaoishi, kupondoka jamii hii tunaoishi, mmomonyoko wa kimaadili ulioko katika jamii. Tukaona jamii yetu kwa kiasi kikubwa imekengeuka, kwa maana imeacha njia ya sawa, ile njia ambayo Allah tabaraka wa taala aliitaja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kwa kiasi kikubwa watu wako mbali na njia ya sawa, njia iliyonyooka, njia ambayo inakusanya ndani yake aqida iliyokuwa salimu, ibada ambazo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, miamala iliyofundishwa na Allah pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhlaq wasuluk wal adab ambazo zimefundishwa kadhalika katika Qur'ani na Sunna. Njia hii watu wengi wako mbali nayo, na hali katika mujtamaa ni mbali, ni mbaya sana. Kila mmoja anashuhudia hiyo, si humu tu, Bali hata ukienda katika nchi ambazo kwa mitazamo ya wengi ni nchi ambazo bado zaonekana zina nafuu, lakini hali iliyoko katika jamii kwa wakati huu tuliokuwa nao ni hali mbaya. Ukienda katika biladi al-Islamia utaona mabadiliko ni makubwa, mpaka wanawachuoni wakapelekea kuzungumza. Sheikh Al-Uthaymeen ameandika risala Mashakil Shabab, matatizo ya vijana waliokuwa nayo. Allama Al-Fauzani kadhalika amezungumza suala la matatizo yanokabili mujtamaa, hususan vijana, kwa sababu watu wanaogopeshwa kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Mabadiliko yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo kama huko ambako kuna salama, kuna nafuu kiasi, hali ni mbaya. Humu mwetu hali ni mbaya zaidi, hali ni mbaya zaidi. Ukienda katika biladi la Arab, asilimia kubwa ya nyumba zina madishi na kwa maana maantena, ma TV. Kwa watu wanachukua utamaduni na ustaarabu mbalimbali kupitia mitandao, kupitia manahiji za kielimu, watu kusafiri kwenda nje na kurudi, wakabeba itijahu alfikiriyu, baadhi ya fikra wakazibeba. Ndio maana utaona wanawachuoni wameandika au rasail mbalimbali kupambana na baadhi ya mambo ambayo sasa imekuwa ni dhahira, imekuwa ni jambo la wazi, ni tabia za kawaida. Wakina mama katika nchi ya Saudia, wanaharakati wanakusanyika, wanataka haki za wakina mama. Sheikh Rabi ameandika risala, watu wanataka haki sawa za wanawake na wanaume. Wamekaa wanawake na wanastadili na ayat, ikapelekea Sheikh Rabi ameandika risala maalum kupambana na watu hawa. Wamo ndani ya nchi ya Mamlaka al-Arabia Saudia, ni wakina mama wanaona mwanamke ananyanyaswa, kwa nini asipewe 1, 2, 3, 4, 5? Wengine hivi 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 hivi, kwa nini wanawake wasiingie katika majlisi shura? Sasa usiseme humo katika nchi za kiyama ukienda kadha wapi. Kwa kiasi kubwa inhirafu imekuwa ni kubwa, lakini ina asbab ndio ulama wanazitaja, wanaandika ili watu waweze kusikia, watu waweze kusoma. Asa Allah tabarak wa taala kajalia ukapatikana sana. Kwa jana tulitaja baadhi ya mambo, tukaona jahal, ujinga wa watu kutokuijua dini kwa maana yake pana, kumjua Allah tabarak wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula alulia, kufahamu ibadat mbalimbali, kufahamu alhalal walharam. Haya mambo yamepelekea kwa kiasi kikubwa jamii kukengeuka, na watu wamefanya kampeni, sio humu Tanzania. Nendeni katika hizo biladi alislamia, watu wanaosoma dini ni wachache, sio humu tu. Nendeni Mamlakatul Arabia Saudia, wanaosoma hii dini yao na wasiosoma, waliopapia kusoma dunia na wanaosoma dini, ukitazama wengi wanahangaikia dunia. Nenda katika nchi za Yaman, huko ndio usiseme. Ukiishi katika zile marakizi unaona tu salama ndani ya marakizi. Toka nje nenda mijini ukaone hali ya hewa ilipoharibika. Usiseme huko Masri, usiseme huko Sudani, usiseme Qatar, usiseme kadha. Ndio miji imeharibika kwa kiasi kikubwa. Sasa watu walifanyiwa kampeni ya hali ya juu ya kukaa mbali na kuisoma dini ya Allah tabarak wa taala. Tokea nchi hizo, si humu tu, hata huko. Ndio maana ukienda nchi za Kiarabu, kwa wajua Kiingereza, Waarabu wana baadhi yao wanakuona ni mtu wa maana sana.
Kiingereza unaonekana umesoma sana, kwa sababu wao wanaona wamepitwa na wakati sana. Kwa kila mmoja atakayejua Kiingereza, kila mmoja atakasafiri ende Ulaya. Kwenda Ulaya ni fahari sana. Kwa watu wakaacha kiasi kikubwa kuisoma dini, ikaondoka hofu ya Allah katika nyoyo za watu, ikaondoka heshima na nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo za watu. Watu wakawa hawazingatii halali wala haramu. Watu hawana hofu kwa siku watasimamishwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Mambo yamevurugika, si kwenye ujambazi, si kwenye kadha, hali zimekuwa mbaya, kuibiana, kula mali za haramu, kwa sababu watu wamekosa hofu na Allah tabarak wa taala, ambao hofu hii ni thamara ya ilmu ya kisheria. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Tuliona jambo la pili kadhalika jana ni jafaul aba, wazazi kuwa mbali na watoto wao, sababu wazazi ndio wanahusika na tarbia ya watoto. Na ndio maana utaona dini imezingatia kabla ya kupatikana watoto, baba atakiwa aweje, mama aweje, ili waweze kuja kuandaa jamii iliyokuwa bora. Jamii inatengenezwa na fard, tengenezwa na mtu mmoja mmoja, inatengenezwa na familia. Familia na familia zinatengeneza mtaa, mtaa tengeneza miji na kadha. Wazazi hawana time na watoto wao kwa kiasi kikubwa. Hawafahamu kwa yauma alqiyama wao ndio wataulizwa juu ya malezi ya watoto wao, sio walimu wa madrasa wala walimu wa shule. Fa abawahu, wazazi wawili ndio ambao wataulizwa yauma alqiyama, watakuwa na masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine tumeliona ni alfaragh, jambo la kutumia au faragha ni watu kutoku kushughulishwa. Faragha kama mtu ataitumia katika njia bora basi atafaidika, lakini faragha ukiitumia vibaya madhara yake ni makubwa. Fa idha faraghta fansab, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-siha wal faragh. Faragha zetu hazitumii vizuri. Faragha zetu ni kukaa sasa hivi na kujadili mambo yasiokuwa na maana. Hebu tizameni as-salaf walivyokuwa, namna wanavyokuwa wakitumia nyakati zao. Acha salaf ambao ni wa kawaida, lakini tizama wale wasomi maulama. Mtu mpaka alikuwa akienda kujisaidia amweka mtu nyuma kama hivyo hapo chooni, basi mtu hapo asoma, yeye asikilizane ule muda wa chooni wa kujisaidia, pia asikiliza hadathana fulan, ajikumbusha kuna mtu sengine amweka hapo nje. Ule wakati wa chooni pia aona nsipitwe na faida. Al-Imam al-Bukhari ameisoma, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar ameisoma Sahih al-Bukhari qira'atu ad-dhabt wa at-tashih katika majalisi 10. Majalisi ngapi? 10, yani vikao 10. Ameisoma Sahih Bukhari mwanzo mpaka mwisho, qira'atu ad-dhabt wa at-tashih katika majalisi mangapi? 10. Nyie darasa lilikuwa na saa moja, masema refu, na majalisi 10, majlisi moja amekaa masaa 10. Yani majlisi moja 10 saat anapitia Sahih Bukhari, ameisoma mwanzo mpaka mwisho katika majalisi 10. Ameisoma Sahih Muslim katika 4 majalisi 4 tu. Unaelewa? Wewe 40 Nawawi mwanzo mpaka mwisho umesoma siku ngapi?
Sasa hizi faragha zetu hazina maana yoyote. Yaani sisi tukatukae tu tuchati, tie story za mipira, za siasa, za kadha. Ndio fitna zimezuka kwa sababu watu nyakati zao hawazitumii vizuri. Lakini wenzetu huko acha mchezo, ukisomewa au ukisoma tarajim zao acha mchezo. Unaweza ukasoma tarajim za mwanachuoni ameandika karatasi ngapi? Yaani ile kuandika kwa wino toka ameanza kusoma karatasi alizoandika, alafu zinagawanywa kwa siku alikuwa na uwezo wa kuandika karatasi ngapi, sio kwa kutype na kompyuta, kutumia kalamu ile ya kuchovya kwa wino na kuandika. Pia wanachuoni wanatua ili kuonyesha namna watu walivyotumia wakati wao. Kwa maana sisi hamna kitu, sisi ni kama vile bahari imekosa wavuvi, basi kila mmoja tena avua tu. Na bahari ikikosa wavuvi, ambao kila mmoja avua. Watu wafugaji pia nao wako bahari inaitwa wavua. Ambao ndo bahari imetulia hiyo, tunakuta bahari ishatulia, wasiokuwa wavuvi pia wavua sasa. Lakini ukatazama watu huko walikopita sio mchezo. Watu walikuwa hawana umeme, hawana kalamu hizo za soft paper ya teleza, watu hawakuwa hawana printer, hawana photocopy, hawana kompyuta. Hebu tizama kile kitabu Sahih Bukhari alivyokiandika Imam Bukhari. Tizama yule aloandika yale zile fatawa za Ibn Taymiyyah, ile mijallad alokaa akaandika. Wakati huo zilivyoandikwa zilikuwa makhtuta. Ukitazama zimeandikwa na mkono hivi. Leo zimechapishwa ni mujallad mingapi? Zaidi ya 30. 28 sio Afrika. Sasa rudi nyuma, ndio ilikuwa makhtutati kwa mkono zilikuwa ina ukubwa gani? Ni mnafanya mchezo, nataka ule ushibe, ukae umevimbiwa, ukaunyanyukie ukuta, basi utie story masaa matatu kwenye kula na kaza, basi salafi. Ndio maana sisi hatuna yani ile hatua za kwenda mbele. Faragha zetu hazitumii vizuri, qila waqala, maneno mengi. Katika mambo yanayopelekea inhiraf tuliona jana, wasailul i'lam, mavyombo ya habari haya, ma TV, ma internet, magazeti na mambo mengine yamechangia kwa kiasi kikubwa hii hali ambayo leo tunaiona. Tamaduni mbalimbali isiyokuwa za Kiislamu zimehamishwa. Nadhani jana tulieleza. Kadhalika manahiji taalim, mifumo hii ya elimu na baadhi ya mambo content au maudhui zilizotiwa katika elimu hizi, elimu za kidunia. Bali tulisema watu wamefanya juhudi hao mustashriqun mpaka kuingiza baadhi ya maudhui za upotevu katika elimu ya dini. Yaani kuna mtu kanasoma sehemu dini, anaona kukaa kutoa fatawa za dini, kavaa kanzu na kofia, aona ni ushamba. Kwa ataka avae tai, suti na tai, utamwona prof doktor kama watu wa Kimasri wengi wanaona fahari mtu. Yaani bado anaona kuvaa kanzu ile na kofia na kuachia ndevu kama vile kapitwa na wakati. Kaandaliwa yule. Yule kaandaliwa. Kwa watu hawakutosheka katika hizo elimu za kikoloni, za kimazingira, pia wakaingiza content katika hizi elimu za dini. Mtu akawa na maneno, kuna katika dini kuna al-lubud, ha? Kuna vitu, kuna lub na qishr, ganda na kokwa. Kwa kuna mambo ni mambo muhimu, mengine sio muhimu. Ndevu sio issue. Sheikh azungumza ndevu sio issue. Nguo sio kadha, hizi vitu sio issue. Sijui maulidi hii sio issue. Waislamu wana issue zinawasumbua.
Lakini anazungumza kwa sura ya dini. Sheikh huyu kaandaliwa, huyu kaandaliwa. Yani Umar anaumwa, anamwona mtu aburuza nguo yupo kwenye maradhi, lakini anamnasihi, nyanyua nguo yako. Wewe unaona so issue aliyosema na Mtume kwamba kilichozidi kati ya kilichopituka fundo mbili, ma asfala min alka'baini fi nar. Wewe unaona sio issue, umeandaliwa. Yani watu wameandaliwa mpaka wengine waliosoma dini. Kwa inhirafu imekuwa kubwa sana kiasi kikubwa, kwa sababu watu walifanya mipango mikakati ya makusudi. Wengine wakaandaliwa katika sura ya usufi. Hii sufism au usufi unapatikana katika Uislamu na nje ya Uislamu. Kuta mtu ana umri mkubwa lakini kavaa guo lake la kijana na tasbihi ambao anadufu. Kama mule nchi za Sudani ndio masufi, ukienda utaona wengi. Basi na shehe, kuna shehe anaweza kufanya lolote kwa muridu wake, na muridu kaandaliwa hivyo kwamba shehe mbele ya shehe kama vile maiti tu anayoshwa, alafu naambwa kadhib ainak, wewe kila kitu kadhibisha macho yako, yani macho yako yatakuwa yameona vibaya au yani urongo, yameona urongo. Na kila anachokifanya shekhe kuna ruhu ndani yake, kuna ruhu, kuna ilmu ladun imemtuma. Kama vile Khadri na Musa. Musa alikuwa anachokiona apinga, mbona umelitoboa jahazi? Mbona umemuua yule mtoto nafsi ile? Mbona ule ukuta wewe ungeweza ungeusimamisha? Umeusimamisha ule ukuta, ungefanya ungechukua ujira, kwani umeusimamisha bila ujira? Kwa wanasema Musa alikuwa ana mtazamo wa kisheria. Kwa mtazamo wa kisheria mara nyingi wapingana na mtazamo wa kiroho. Ona shubha hiyo. Kwa hiyo Musa akawa anapinga kwa sababu dhahiri inaonekana ni kosa, kwa nini umetoboa jahazi la watu? Lakini mpaka baadaye akaambiwa ilmu laduni. Kwa nini umemuua mtoto? Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi. Huu ni mtazamo wa kisheria. Lakini baadaye akaja akajua kumbe kule kuua ilikuwa ni kheri kwa sababu ya ilmu laduni. Ona alivyojenga shubha. Kwa wewe hata shekha kukushika makalio, basi kimtazamo wa kisheria ni dhambi, lakini kwa ilmu laduni kuna kitu shekh, kuna ruhu imemtuma, tulia tu. Mmeelewa sasa? Mmeelewa? Ndio maana kuona liwatu iko ndani ya misikiti, ndani ya madrasa za kisufi. Na sio mbali hapo Unguja tu. Maana shekh anaitwa watoto zaidi ya 10 kashafungwa sasa. Watu wa tariqa. Yani ini subhanallah, inhiraf ashadidi mpaka katika ilmu hizi mtu anawakilisha ushekhe, lakini anaona anaoyafanya ndio uwali, na yule anaofanywa anaona huyo anaofanya ni ruhu imemtuma. Kwa wewe kadhib ainaka. Ukiona pombe sema maziwa. Hii si pombe, maziwa. Macho yako wewe ya kisheria yaona vibaya, lakini haya maziwa. Nasallallahu salamata alafia. Kwa ikawa ukienda kwenye hizo elimu za dini mwisho ndo utakuwa shoga au utakuwa mganga, kupiga ramli na mambo mengine. Kwa inhiraf katika hii au hizi manahi za kielimu ikaingia huku kwenye dini na huko kwenye elimu za kimazingira, ndo usiseme kama jana tulivyo. As'alullah salamata alafia. Jambo jingine tuliona, au haya ndo tuliyazungumza sana jana, leo tutaendelea na baadhi ya mambo. Katika mambo tuendelea ni urafiki mbaya au urafiki mbaya. Katika mambo yanayopelekea inhiraf ya mujtama, hususan tumesema vijana, ni kuto kuchagua marafiki wazuri.
Jambo la urafiki tukaliona ni jambo la kawaida, unaweza kukaa na mtu yoyote. Aliyekuwa Uislamu umetufundisha almar'u ala dini khalili, mtu yuko juu ya dini ya rafiki yake, kwa maana kuathirika salbia au ijabia, anaweza kuathirika yani chanya au hasi kwa yule rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi mmoja wenu atazame nani atamfanya kuwa ni rafiki yake. Mtume sallam akatufundisha aljalis as-salih wa jalis as-su. Jalis ni yule unaokaa naye, jalis sio majlis, jalis ni yule mtu wako unaokaa naye, sahibu wako. Kwa Mtume akatufundisha, akatoa mfano, mtu wa karibu yako mwema ni sana muuza miski. Ima unaweza ukanunua au ukapata harufu nzuri au akakuonjesha kwenye mafuta. Na rafiki mbaya ni sawa na yule mtu mpuliza vyuma au mfua vyuma, ima utapata harufu mbaya au atakuunguzia nguo yako. Hii yote mifano bwana Mtume alikuwa anafanya takrib al-adhan ili watu wafahamu kwamba huu rafiki una athari kubwa. Na aya zimetaja mtu atakwenda kujuta, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikr ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Mtu atakwenda kujutia fulani asingemfanya kuwa ni khalil. Khalili anaweza kukupoteza, dhikri inaweza na tunafahamu kwamba maambukizo ya mtu balid kwenda kwa mtu jalid ni maambukizo ya haraka. Yani mtu balid, mtu ambaye sio mwerevu, akikaa na mtu mwerevu, mtu mwerevu anaweza kumchukua haraka. Kwa hiyo siku zote maambukizo ya watu wabaya kuambukiza watu mema ndio yana haraka zaidi. Yaani wewe ukikaa na mtu mbaya utaona unajishtukizia kwenye baadhi ya mambo. Yeye anaweza mbele yako akampigia simu mwanamke akazungumza tu, niambie kwema, wewe uko pale pale umetega sikio. Anaweza akafanya mabaya yote huko. Wewe ukaenda msikitini, baadaye utanikuta, niombee dua. Yeye anakuambia niombee dua inshallah tutakuwa pamoja ustaz. Afu ile ustaz ya zee, ustaz niombee dua ustaz, ustaz wetu huyo, lakini rafiki yako. Mwisho na wewe watafuta mwanamke, kwa sababu mwisho wajiona nawe umepitwa sana na dunia. Anaweza kaja na mwanamke mbele yako ukaingia ule wivu wa kishetani. Sasa mtu anaweza kaa akawasha mziki mbele yako, kwa mwisho ustaz waweza usicheze, lakini mguu wangu umeuona. Ukajikuta kuna bwana mmoja kule anihadisia, una ustazi mmoja alisimama pembeni kwenye mziki, kwa kucheza huku juu aona haya watu wamuone, kwa akabakia na mguu hapa, kwa ile ule mdundo anaupiga na mguu chini, kwa mwisho na wewe za kuona pale umekaa mwisho au kichwa cha au wagonga gonga naye, yeye haoni haya. Na wewe kuweka Qur'ani mbele yake unaona tabu, kuweka mawaidha unaona tabu. Ndio ilivyo kwa na rafiki mbaya, sababu watu wengi wamepitia nyeti tizameni, lakini yeye haoni haya na mwisho anakuathiri. Kwa watu wana marafiki wabaya mashuleni, mavyuoni, siku hizi kuna mitandao kwenye magrupu. Sasa mtu eti yeye rafiki yake wa mitandao, kuna mtu rafiki yake hakuna habari zozote zinazoingia, ni fola tu wa mtu fulani zinazoingia akiona Instagram, na watu waona ufahari. Kwa siku mimi GB moja ninatumia internet. Haya, wa download nini hiyo GB moja? Wafanya nini GB moja?
Na muda unaotumia ni masaa mangapi? Ana marafiki chati kule na kadha, Facebook. Wewe kila mtu wewe wa mwadi, mwema mbaya wa mwadi Facebook. Kwa naye akitumia ujumbe wake, akiposti mapicha yake waona. Wengine mmaostadhi mmo. Sasa urafiki wa vitako tu physically, kuna huu urafiki maanawi ambao leo hatuna mipaka. Kama huwezi kukaa naye Moshi kwenye fomu moja au dawati moja au kitako kimoja, unakaa naye kwenye simu. Tumeona wengine mashehe na unaona wameposti, mara shehe ka comment kidogo kidogo, mwanzo ulikuwa comment huwezi, mwisho una comment. Kwa tuwe makini sana, hali na mikakati na vita vya kifikra vimekuwa vikubwa sana, na watu wengi hawajitambui, wanaona ni mambo ya kawaida tu. Na mtu akikosa siku smartphone yaumwa, yani kama simu imeharibika na simu cha kitochi cha yaumwa, anaona kapitwa na dunia. Si kwa sababu ya mawaidha tu labda atayakosa, kuna mambo mengi watu wanayakosa. Wana marafiki watu wengi. Mtu nilisoma naye shule tu, mwanamke rafiki yake huyu nilisoma naye shule muhuni, lakini rafiki kwa sababu walisoma. Kwa kuna magrupu mengine ya ma classmates wale yako huko, na magrupu yako ya kisalafi na huko na magrupu tuliosoma pamoja, kwa Wakristo na kadha, mko pamoja huko, machati za siku naambie kumbuka siku ile basi. Na wewe hapo kuingiza mambo ya kiostazi huwezi. Ustazi usituzingue, waweza kuambua ustazi mbona unaboa? Kwa wewe waletewa ya watu tu, mara ukaposti hichi na ustazi unaboa. Sio na lugha zao vijana, unaboa au sio? Mtu kenda zake bichi, kapiga picha bichi huko na kichupi chake katuma kwenye group. Wewe wajua haramu, yeye hajui haramu yule. Kwa haya, hili jambo la urafiki ni jambo nyeti na ni sababu ya kupelekea salaha ya mtu kama atachagua rafiki mzuri, lakini ni sababu ya kupelekea inhiraf ya mtu endapo hatakuwa makini katika kuchagua marafiki. Jambo jingine katika mambo yaliyopelekea au yanayopelekea hii inhiraf ni adamu sabr. Tunafahamu ya kuwa subra ndio dawa ya shahawati zote. Alyaqinu ni dawa ya ashubuhat, wasabru ni dawa ya ashahawat. Nasema ahlul ilmi, inhirafu ya watu ima inakuja kwa njia ya ashubuhat au madha au shahawat. Na shubuhat dawa yake ni nini? Ni ilmu. Na ashahawat dawa yake ni sabr. Japokuwa ilmu ni mama, hiyo subra yenyewe pia tuna ilmu. Kwa ukikosa subra waweza ukaiba. Kosa subra ndo mtu anajiuza kama ni mwanamke. Kosa subra mtu anafanya kazi ya haramu. Kosa subra utachukua mikopo ya riba. Sasa umekosa subra. Kwa anasema baadhi salaf, al-yaqinu au as-sabr wal-yaqinu tunalu al-imamatu fi ad-din. Kwa subra na yaqini ndio unapatikana uimamu katika dini. Ja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. As-sabr wal-yaqin, watu walikuwa ni aimma yahduna biamrina, kwa sabr na yaqini. Kwa watu walipokosa subra, baadhi ya mambo yakabadilika ya maisha, watu wakaingia kwenye kubeba maunga. Athari ya unga ni mbaya sana katika mujtamaa tunaoishi. Athari ya drugs, wale mabano wakubwa wale wanaochukua unga, wazee wenyewe wale madealers, alafu kuna matela, kuna vichwa, kuna matela, wana lugha zao. Sisi wengine tuliane radhi, wengine kidogo kuna mazingira yametuathiri.
Samie unga, nshaka nyumba ya uzwa unga, najua cocaine, najua brown. Nshaka nyumba ya uzwa bangi. Nasallallahu salamata wal afia. Na historia yake ya kufika hapo ni mbaya sana, yasikitisha sana. Na hiyo tena tulikuwa tusome huko Tanga, lakini yale mazingira yamekwenda mpaka wajikuta umeangukia kwenye nyumba hiyo. Kwa tuache hiyo. Sababu hili lina maneno mengi na mahizbi wa Kianswari. Lakini sasa tunajua unga, tunajua kadha. Wafanyaje na huna pa kukaa? Na wewe msikitini ulipokuwa kaa umefukuzwa. Kwa mwisho enda huko kwenye nyumba, bwana jibanzi hapa, lakini wenyewe chumba cha pili watu wana biashara zao. Kwa ustazi kuwa mvumilivu kidogo. Kwa wajua unga brown shaiona shashika kabisa. Kwa mwisho sawa dadisi, hii brown, hii white. Ah, hichi shingapi hichi kijukuu cha hichi? Maelezo. Kwa kuna mapusha hao wanauza kawaida vya buku buku na buku mbili. Lakini kuna watu kazi yao ndo wanatoa huko Tairani. Watu wanatafuta hela kwa sababu wanaona maisha magumu, kwa kuna hela kwa njia fupi wanasema. Alafu wenyewe wanakuambia haramu, yani haramu fupi, ya halali inakuwa ndefu, ya haramu inakuwa fupi, wana lugha zao. Ukienda ukibeba vipipi vyako mzigo mmoja, ukirudi na milioni 40 na kadha, wafanya mambo mengine. Na katika vijana wengi sana wameshughulisha na habari za unga, vijana wa Kitanga, hilo lafahamika. Yani kwa Tanzania ndio namba moja. Yani watu wanabeba unga sana, ndio maana wakishikwa watu wanabeba wengi vijana wa Kitanga, wengi Waislamu. Watu wamekosa subra. Unga athari yake mukhaddarat. Sheikh Bazmul ameandika risala maalumu ya suala la mukhaddarati na athari yake. Tuwezi kuzungumza kwa siku moja, lakini tizameni jamii gani katika miji yetu iliyoathirika na mukhaddarat. Tazame jamii za kipwani, watu wengi wanakula unga, wanolegea wakamwaga maute, wako katika maeneo ya pwani ambayo ndio maeneo mengi yana Waislamu. Nenda Zanzibar, nenda Mombasa, nenda Tanga, watu wengi wameathirika. Dar es Salaam ndio waathirika. Tofauti na miji hii, ukienda Mwanza kukuta watu wamekaa na kula unga mwaga maute, vijana tofauti, kama wapo ni wachache sana. Sasa inhirafu hizi zimeletwa kwa watu hawa, ni Waislamu wengine wanachukua maunga na wametajirika watu wengi. Na tizameni wanaokamatwa wengi majina yao ni Waislamu. Wakaleta maunga kwa sababu wanatafuta hela, lakini athari ya unga ya haya madrugs ni kubwa. Watu hawana swala, kabari zimekuwa nyingi. Mimi ninavyozungumza na kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, ni mteja wa unga. Ndio maana nasema haya mambo tunayajua sana, ni mteja kabisa wa unga. Mwisho ule unga anakuja kuula nyumbani. Mpaka juzi nikamwambia sasa nitakufunga. Ukinifunga lakini nitatoka, alafu utaona. Una kazi. Sasa hii ina sababu, huyu alikuwa hali unga. Lakini tizama sababu yake, tafuta hii chain. Natakiwa sisi tuwe ni watu wana mitazamo mipana. Hii misikiti na watu wa dini tuwasaidie watu. Tuwe na mitazamo mipana, tusiwe na mitazamo finyu. Huyu anakula unga, katoka unga kaanza kula lini? Nani alomuathiri? Mtu unamuuliza. Kijana mmoja nilimuhoja na mimi bwana, athari ya kula unga niliambiwa kwamba ukila unga ukikutana na mwanamke unakuwa una nguvu sana. Kwa mimi sikio nikaonja kete moja na nikaona shughuli yake, anaambia. Kwa kuonja kete moja, siku ya pili nikapiga ya pili, ya tatu, mwisho amekuwa mteja. Na mwishowe hata mwanamke umwezi, sababu alikuwa na mke, mwisho pia akakimbia mwanamke. Mara mwisho kisha kuwa na yala, hakuna mke unaomweza. Kwa mwanzo aliingia kwa sababu ya rafiki tu alimwambia ukionja hichi kimoja utaona wewe. Wengine pia wanakula mirungi hivyo hivyo, wanaamini kwamba ukila mirungi unakuwa labda una, sababu watu wengi akili zetu zipo katika mapenzi. Lakini hatima yake walaji mirungi wamekuwa ni madayuthi. Tena wamezungumza wanawachuoni athari za mirungi, inapeleka katika udayuthi na unapeleka katika uhanithi. Mwisho mla mirungi anathamini mrungi kuliko mke. Uko saa 8 ya usiku shati kalieka hapa anakula mrungi tu. Kwa mwanamke zakaa wiki hajaguswa na mwanaume. Ye usiku anakula mirungi, akija saa 8 ya usiku saa 9 kabwaga basi.
Mwisho wakosa pia na usingizi wenyewe. Na hayo wameyazungumza wanawachuoni, athari za miraa. Lakini hii mirungi na kadha yote katika jamii hii yaletwa kwa watu ni biashara zina hela. Sasa kukosa subra kumeleta madhara mengi katika jamii yetu. Watu wakajishughulisha na madawa ya kulevya kwa sababu wataka hela, wanaona njia za halali ni fupi. Lakini Mtume anasema lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa tastawfi ajalaha la yahmilannakum tabattu'u ar-rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati Allah. Haitakufa nafsi yoyote mpaka itakamilisha wakati wake na riziki yake. Isikuchukueni, usikubebeni kule riziki yenu kuwa inakuja kwa utaratibu au kwa upole upole kidogo dogo mkaitafuta katika maasi ya Allah. Sifanye hivyo. Sasa watu walipoona riziki zimekuwa ngumu, baadhi yao wakaona tutafute katika maasi. Yote kwa sababu watu wamekosa subra. Kwa subra ni jambo muhimu, na sitotaja aya za subra na hadithi zipo nyingi, lakini subra ni kitu cha msingi sana. Na kukosa subra kumewapelekea watu wengi kuingia katika shahawati mbalimbali za wanawake, za maasi mbalimbali, za wizi, za marobar na mengineyo. Katika sababu za inhiraf ni adamu alwazi'u ad-dawli, ni kukosekana alwazi'u, makemeo ya kidola. Kuna kitu kinaitwa alwazi'u ash-shar'iyyu, kuna alwazi'u al-'urfiyyu, kuna alwazi'u ad-dawliyyu. Alwazi' ni kitu, ni ismu fa'ili, ni kitu cha mzuia mtu. Sheria inakwambia usifanye kosa hili, lakini Allah hakuishia hapo, akaweka nguvu ya kidola. Ukilifanya ili kosa hili, basi utakatwa mkono au utapigwa bakora 100 au utapigwa mawe. Ile inaitwa wazi'u dauli. Kwa katika jamii tunaoishi kwa kiasi kikubwa hii wazi'u dauli haipo. Tumebakia tu na maustadhi kusema zinaa haramu, kuiba haramu, kulewa haramu, lakini walevi wanapita. Mtu mlevi ataweza kutoka naye nini? Hakuna wazi'u dauli. Lakini huyu kama anashughulikiwa bakora zake 40 kisawasawa, yule akishikwa kwa bakora 100 mbele za watu, kama si muhsan, kama ni muhsan apigwe mawe afe. Yule akishikwa kaiba akatwe kiganja chake. Yule akimuua mtu naye anauliwa. Hizi wazi'u dauli zingekuwa zinapatikana, basi watu hii inhirafu ingepungua katika mjitama. Na asikwambie mtu watu wanaogopa serikali, na ndiyo maumbile, watu wanaogopa dola. Wakati mwingine mtu aya inaweza isimwogopeshe kuliendea jambo, lakini akaogopa dola. Ndio maana zile adhabu zitakuwa zifanywe mbele za watu. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kwa watu wakishuhudia, kuna mtu anaogopa, tizama alivyokatwa kichwa. Kuna mtu siku tatu chakula hakipiti namna alivyoona damu ilivyomwagika mtu baada ya kukatwa kichwa. Tizama bakora alizopigwa, tizama yale mawe yalivyopigwa mpaka akafa. Na huku mitaani kuna watu wa hisba wanapita. Basi hali ingepungua. Wewe unaona watu wanaambiwa tuna mkuu wa mkoa mwenye jambo hili ajisalimishe haraka, watu wanakwenda siku ya pili. Na sasa hivi ametoa siku ngapi, watu wote wenye picha za ngono wafute. Yaani simu yote yenye picha ya ngono ametoa siku. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, siku 5 nimeona taarifa hiyo, kama ni ya kweli, lakini ndio imeandikwa. Kwa uwezekano uko chumbani peke yako kwa wazifuta. Lakini wengeambiwa aya na hadithi msikitini mpaka watu wakalia. Lakini sasa unaambiwa kwamba unaweza kujulikana sababu kuna utaratibu wa kimitandao, na yoyote atakayemrushia mtu picha ya ngono atakiona cha moto. Kwa ukituma watu wa mitandao wanaweza pia kujua mtu ana mwisho azifuta tu. Wazi'u dauli. Hili jambo halipo katika jamii yetu kwa kiasi kikubwa. Lakini jamii inakwenda mpaka inaona sa nguvu ya dola yatakiwa lazima kuna mambo yasimamie, kama vile majambazi wanashughulikiwa. Leo mara yule kapigwa, leo yule kadha, wale wamekamatwa wamepeleka mahakamani, na matukio au na mambo yote maasi yangelikuwa yanasimamiwa kisasa.
basi kungekuwa na nafuu. Kwa kukosekana na wazi'u dauli, inhirafu imekuwa kubwa. Inhirafu imekuwa kubwa kwa kiasi kikubwa. Na bali unaweza wewe ukamkemea mtu pia kosa likakurudia wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo jingine ambalo nitalitaja linalofuata ni at-tayarat alfasida. At-tayarat jamu tayyar. Tayyar ni mkondo wa maji, mkondo wa umeme, lakini pia ina maana ya ittijahu alfikri au ittijahu aladabi au asiyasi. Yani kuna baadhi ya mambo, fikra au mielekeo fulani ya kifikra imeingizwa. Kuna vitu tunasomesha vinaitwa liberty. Liberty is a right. Right gani ile nasema? Yule bwana anacheka, watu wa shule wanajua. Hakuna mwalimu wa civics hapa. Lakini liberty ni to live as you wish. Kwamba mtu ana right ana haki ya kuishi anavyotaka. Bora tu usivunje sheria ya nchi, sio na nini kadha. Tunasomeshwa kule. Hizi ni tayarat, itijahu alfikri. Katika sababu za inhirafu ni hizi atayarat zilizoingizwa katika mifumo ya elimu au zapatikana katika wasail al-i'lam, kwenye magazeti, vitabu mbalimbali. Kuna freedom of expression. Kuna uhuru wa mtu kusema, kujieleza. Kuna freedom of worship. Kuna uhuru wa mtu kuabudu. Kwa kuna freedom nne nakumbuka. Nyingine mmezisahau wakati tusoma. Kwa hizi ni tayarati fulani zimewaandaa watu. Kwa mtu ameambiwa ana uhuru wa kuishi anavyotaka. Kuna kitu kinaitwa democracy. Tumwachie mwenyewe anavyotaka aishi. Madamu hujavunja sheria ya nchi, hujaingia haki za binadamu na mambo mengine, aishi utakavyo. Lakini hii liberty yatatokea pwani, si mtu ambaye aweza akavaa atakavyo. Mbona sasa hivi ambaye bwana mwenye bungeni watu wasingie na vimini, kope za bandia, si jambo zuri, kuna kadha. Nyie twendeni na liberty tu. Tuishini watu wanavyotaka kama vile wanyama, tuishini tu. Alafu mtaona madhara au tushaona madhara yalivyokuwa makubwa. Kwa kuna tayarati nyingi, baadhi ya itijahu alfikri ambazo zimeingizwa katika jamii yetu. Zamani ilikuwa una uwezo wa kumkanya mtu. Yani mimi nimekosea, naweza kupigwa na mzee mwingine, na nikienda nyumbani nikisema naongezwa. Leo waweza? Sikwambii nje hapa salafi mpige mtoto wake, salafi mpige mwanae, umemwadabisha. Kama utamkuta salafi asiyojielewa ovyo, pia zana yako kuja kupiga ngumi. Mtu haja atakampige ustazi bwana. Eti mtu haja huko mtoto kachapwa na mwalimu, hata kuja kumpiga mwalimu. Nafanya mchezo. Sisi tunajielewa sisi. Sisi tumelelewa na wazee. Mimi niliwahi kupigwa madrasa siku moja. Kwa sababu nilihisi nimeonewa, unakuwa una chuki, ukaenda hata nyumbani vile ukawa una hasira. Kwa mamangu akaniuliza, mbona uko hivyo? Mbona kama vile una maya? Alipojua tu kwamba huyu kibri, yani hii ile hali hii ni kibri ya kule kupigwa, basi nilitandikwa sana. Mzee wa leo ataka kushike mkono akamtafute mwalimu. Wazee wa ugoro. Tumejaa wengi akili za ugoro. Kwa mtu aje kwa ustazi, wewe ustazi ataka kunja nguo. Wakutana na ustazi anasijua, umbe tupigane, alafu baadaye unachukua kima wako ondoka naye. Na ustazi wako namna hiyo. Hakwambii mtoto wako, kwambia kima upaka ili uzidi ukasirika. Kwa tupigane, alafu baadaye utachukua paka wako. Kaa hapa. Kwa kwanza anakupandisha ile kima paka ile, zile ni lugha akupandisha ili upigane vizuri. Sasa kama yeye hujielewi na ustazi apiga piga push up kidogo, anajua hurricane na nini, akugonga kidogo, alafu akwambia achukua mtoto wako. Wewe mtoto umeshindwa kumfundisha Qur'ani, huyu kaniletea huku. Wapi kufundisha watoto ni kazi ndogo? Basi huulizi kwa utaratibu, mtu aja tu. Kama ni mama kanga kaeka hapa.
Haya yote kuna afkari zimeletwa. Mtu mkanye wako. Hizi tayarati leo zimekuwa. Bali mtoto wako akifika miaka 18 tu, ukimwadabisha kisawasawa aweza kukufunga. Yani mtoto amfunga baba. Hizi itijahu alfikri zimekuwa kubwa sana. Nasallallahu salama wal afia. Mtoto aenda mfunga babake kisa kamchapa. Utambua akishafika miaka 18 ana uhuru wenyewe kufanya atakalo. Hizi zote ni tayarati zimeletwa kwa makusudi na ndio zimeifikisha jamii hapa tulipo. Nasallallahu salama wal afia. Na hizi ziko nyingi, ziko nyingi, pasu kwa pasu. Sasa hivi ipo watu wamechuma pamoja, pasu kwa pasu. Ushaisikia hiyo? Pasu kwa pasu. Hili jambo limeingizwa, empowering of women. Tunasoma, tulikuwa tunasoma kule shule, kumpa nguvu mwanamke ni topic maalum ya fundisho, yani ni topic ya kumempower, kwa sababu tayari kuna nadharia kwamba mwanamke amekuwa ni amedogeshwa, mwanamke amedhoofishwa. Kwa hiyo kumeandaliwa topic maalum yasomeshwa shule ya kumempower, kumpa nguvu, kumpa power mwanamke. Kuna mambo ya population growth and development, au sio? Hizi zote yarat. Mwanamke, mimi nitakuzaa watoto watatu, tusinzalishe kama mbwa au kama paka. Kuna kitu huyu si bure. Sababu wako watu kwamba wewe tuzae tu bwana, nguvu ya maji mawe na nguvu ya mtu mwanawe, tuzae tu. Wako wenyewe wako hivyo. Alhamdulillah ukimpata mke namna hiyo. Lakini akiingia katika tayarat, ngombe mwisho wa tatu, jua maisha magumu, lazima tupange mipango kusomesha watoto. Utamwona na mipango mingi na kutupa mikono mara kalamu. Hizi ni tayarati hizi. Kashasoma huyu population na development, population growth na development, kwa kuna athari yake ya watoto kwa wingi. Lakini tukisema si maustadhi waweza kuonekana kama vile mtu anakaa kazi yao kuzaa na kuzaa hawa. Lakini sasa mheshimiwa rais kasema, kwa aliposema mheshimiwa rais kuna watu wanacheka cheka. Kasemaje? Sio kila kitu mkiletewa mwachukua tu. Kama mtu anaweza kufanya kazi saeni. Haya mambo upango wa uzazi na nini kadha. Jamani, sio kila mletewa mwachukua. Kama mtu una nguvu za kufanya kazi sawa. Watu wana ukisema wewe ustadhi na hawa wasiopenda kuoa. Unafikiri kila kitu kinacholetwa tutachukuliwa. Sisi tushashtuka siku nyingi, si wala tuna mpango huu. Sisi tuna hadithi zetu bwana. Oaneni muwe wengi bwana. Oeni wanawake wenye mapenzi, wenye kuzaa. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sisi tunazo hizo habari siku nyingi. Au sio bwana Nganzi? Sasa hizi ziko nyingi sana hizi tayarati ziko nyingi, kila ukisoma, ukichukua hata yale masomo ya shule, kama utakaa utafute zile mitazamo fulani ya kifikra iliyopandikizwa ambayo imefanya jamii ihame katika njia sawa, ni nyingi sana. Kwenye uchumi inasomeshwa mpaka riba. Yaani kwa nini mtu anastahili kupata riba? Yaani aje tu mtu akupe 100,000 hii bure, ingeweza kusaidia familia yake, ingeweza kuizalisha, akupe tu wewe alafu irudishe vile vile. No. Sasa hivi sikumbuki vizuri kwa sababu niliwahi kusomea economics kidogo nikakimbia. Kwa hiyo hii niliisoma na zile sababu zake. Sasa hivi sikumbuki tena. Taallamnaha wa taraknaha, tukawaachia wenyewe. Lakini mpaka unasomeshwa ili uweze kuitetea riba. Kwa masala ya ihsani kwamba 100,000 urudishe laki, mambo ya qardh, sababu qardh ni katika mlango wa ihsan. Tena huku tuambie wa in kana dhu usratin fanadratun ila maisara. Mtu umemkopesha mambo yakiwa magumu, msubirie mpaka hali iwe nyepesi. Hapi. Kwa watu wakawa na roho mbaya, mtu akitoa 100,000 ataka 120,000. Sasa mimi nimekupa wewe hii, ningeizalisha hii, ingesaidia hivi na kadha kadha. Hizi zote ni tayarati, ziko nyingi sana. Ukisoma magazeti, ukisoma vitabu vyenye fikra hadama utayaona. Nasallallahu salamata alafia. Mambo mengine saa ngapi? Saa ngapi? 2. Sawa. Katika mambo mengine ni adamu shuuri almasuliya, kuto kuhisi majukumu. Yani watu kupoteza masulia yao. Baba akapoteza masulia, jirani akapoteza masulia kwa jirani mwenzie, mwalimu akapoteza hii masulia kwa wanafunzi wake, wanafunzi kwa walimu, mtawala kwa wanaowatawala, wanaotawaliwa kwa mtawala. Yani pande mbili zozote za maisha, pande moja ikipoteza ile masulia yake ni sababu ya inhiraf. Yani maisha ni tegemezi. Tuelewana tukisema hivi? Uislamu umetufundisha sisi tuzibe macho. Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Lakini pia waqul lilmu'minati, au sio? Sio kama waumini wanaume tu, na wanawake pia. Lakini pia wakaambiwa wavae, kuna mavazi fulani wavae. Sio kwamba sisi tuinamishe macho na wao watembee uchi. Kwa sababu hivi ni vitu vya tegemeana. Kwa watakao wao wajistiri, watu wainamishe macho yao. Mtu mmoja akipoteza masulia yake ni sababu ya inhiraf. Ndio yale niliyogusia sana. Yani hii jamii tunaoishi ni jamii haiwapi haitoi msaada ya kufika katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Kimfano wewe si utaona nyumbani kwako, mimi bwana sina TV, watoto wangu na nini, hizi habari nyingine za kutazama tazama vipindi, lakini kuna jirani yako kaeka. Na watoto mnajua watoto anakundi na mwenzia akitoka huyo. Au ndio umekaa nyumba ya kupanga, chumba cha pili imewashwa. Mziki wewe husikizi, lakini jirani kauweka. Ukipanda kwenye gari mziki. Yani watu wamepoteza zile masulia kwa kutokuhisi masulia na kubeba yale masulia, kila mmoja kwa nafasi yake. Imepelekea inhirafu kubwa sana. Na maelezo mapana, lakini nadhani mnaelewa kwamba sisi ili tuweze kumwabudu Allah ni lazima yani mazingira ya support, wale unaozunguka nao, unaoishi nao, ni lazima wawe kila mmoja anahisi jukumu lake. Lakini vinginevyo wewe utamdhibiti mtoto wako katika sura hii, lakini kuna sehemu akenda, kuna mwingine hawazi suala hili la mtoto kwamba huyu ni mwanangu, yatakiwa nimlee, huyu akue katika mazingira haya, na huyu ni mtoto wa jirani yangu, na huyu kadha na hivi na hivi. Hakuna hicho kitu. Sasa hivi mwisho itabakia zile hadithi tulizozisoma, itabakia mtu khasati nafsihi. Yani mwisho unakwenda unachoka mpaka unaona hebu mbakie mimi na familia yangu. Na pia hiyo familia yako akenda kwa dada yako tu au kwa shangazi yako, basi mwisho onekana wewe kiroja, kwa sababu mwisho uwezo ukamnyima asende nyumba yoyote katika hii dunia. Watoto wakenda likizo, wakirudi waanza upya kujenga. Mwisho onekana mbaya, kwa sababu hakuna, kila mmoja kapoteza masulia. Hatuna ile responsibilities kwamba kila mmoja ana jukumu lake, ana wajibu, huu ni wajibu wangu. Hakuna. Kwa wewe ukijitambua, mwenzio hajitambui. Wewe ukisema kufanya biashara ya halali, yani unaweza kujikuta tu waingia kwenye haramu.
Inaonekana ustadhi, utaweza ustadhi, kila kitu halali, kila kitu. Kwa mwisho wa kituko katika kila jamii unaoishi. Ukisema ufanye biashara hii ya magari, ukisema ufanye biashara hii, mwisho itakaoingia kwenye riba kubwa na riba ndogo na kubwa, usio ili gari ikiungua ulipo hela nyingi, mwisho umeingia huku. Yani washawishika tu, ukiingia kwenye biashara za magari utaingia na yale, mwisho wewe dereva umepata mzigo njiani, bosi hajui, za kutana na konda she bwana. Sasa hicho pia kumwambia bosi tutakula nini? Ah, basi agawa igawe hiyo, umeingia. Ha? Au hatukumbani nao. Yani mwisho waweza kujiona kwamba mimi nitaishi na nani? Kwa hili ni jambo kubwa katika mambo yanopelekea inhiraf ya mujtama ni adamu shuuri almasulia, yani kila mmoja kutokujua ile masulia yake. Kwa ujumla tumeyataja mambo kadhaa takriban 10 au 10 na yanaweza kuongezeka kutokamana na mtu atapofuatilia mambo, sababu sio kitu kwamba ni kwamba haya tuliyotaja ni ya mimbabil hasr, la, sio kwamba yamefungika hapo, sababu ziko nyingi sana. Unaweza ukakaa ukatulia ukaziorodhesha, kama mtu anaweza kuamua kuandika katika jamii yetu na kuweza kuisaidia jamii, basi mambo ni mengi. Lakini tutamaliza sehemu labda ya mwisho ya muhadhara kwa haya tuliyoyataja, tuone ilaji kidogo, japokuwa nyingine tumezitaja katika kusema, lakini ni lazima tushughulike na kusoma ilmu ya dini. Elimu ni sababu kubwa ya mtu kufika katika taa ya Allah. Elimu ni sababu ya salah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Watakaosoma watakuja kuwaonya, indhar, watatoa indhar kwa watu wao watakaporudi, la'allahum yahdharun, ili wapate kutahadhari na kuogopa. Kuhadhari na kuogopa mambo, sababu kubwa ni elimu iliyotolewa na wale watu waliosoma, ikawa ni sehemu ya indhar ya kuwaonya watu. Allah ameitaja katika aya hii kwamba lau lingelitoka kundi, waumini wasitoke wote. Makhtalifiana ahlul ilmi, je, kutoka maana yake ni nini kwenda katika jihad? Wakatoka wote wakamwacha Bwana Mtume sallam pekee, hilo si la sawa. Lingetoka kundi na kundi lingine likabakia likasoma dini. Au kwa maana nyingine imetaja ahlul ilmi kutoka watu wote kwenda kusoma, pia si sawa wakaacha miji yao watu wote, kutoke baadhi ya kundi likasome, litakalosoma likirudi basi litakuja kuwaonya jamaa zao. Elimu hii ya dini, hii elimu ya dini ikisomwa kisawasawa kwa misingi ya sawa, na mtu akabeba ile amanatul ilmiya, akirudi katika jamii yake akisimamia kisawasawa, ni sababu ya hadhari inaweza ikachukuliwa na ile jamii, ni sababu ya kuogopa jamii. Si kusoma ukatafuta vyeti, kusoma ukatafuta kazi, kusoma alafu ukahisi mimi nina masuhulia na amana nimebeba, na wallahi Allah alompa moyo huu anakereketwa. Ndio maana kuna watu kila kitu cha wauma, mwisho ambao yule kiherehere, yani kunyamaza huwezi, kila unapojitahidi moyo wa kuuma. Ukiwa una ile amana umeibeba, watamani watu wote waongoke. Kwa hiyo tukijishughulisha na ilmu, ilmu ni sehemu au ni sababu ya mtu kupata kheri, sababu ya mtu kupata taa, ni sababu ya mtu kufika katika salaha na saada.
Kama alivyosema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa inna al-khayra was-saada was-salah, khairi na saada na salah ni mambo au ni munhasiru, ni mambo au jambo hili limefungika fi amrain, katika mambo mawili tu. Khairi na salaha ya jamii yetu imefungika katika vitu vikuu viwili, al-ilmu an-nafi' wal-amalu salih, elimu yenye manufaa na matendo bora. Basi salaha yote ya mujtamaa, khairi ya mujtamaa tukiitafuta haiwezi kupatikana isipokuwa katika mambo makuu mawili, ilmu nafi' ambayo ni elimu ya kisheria, qala Allahu qala ar-rasul, na ni lazima elimu hii iendane na matendo mema. Kwa tuhimizane kusoma, kila mmoja kwa nafasi yake na mustawa wake. Watu masahaba walikuwa mpaka wanapeana zamu nauba kwenye kusoma. Bwana we soma, mimi nitashughulika, alafu ukija utanieleza ulioyasoma. Sio kwa maana kwamba mtu aambiwa asifanye kazi, asiishi akachuma, lakini lazima kila mmoja aone ana wajibu wa kusoma ili kuitengeneza nafsi yake na kutengeneza wengine. Tusiishi na mazingira ya kiikhwani ikhwani, mazingira ya kitablighi tablighi. Kama mtu anatoka tu anajifundisha akhlaq na kadha, hakuna masala ya kukaa chini ukasomeshwa qala Allah qala ar-rasul, ukawa na ilmu ambao ilmu yenye manufaa ukasomesha watu. Si hatuendi hivyo. Kwa ni lazima tujitahidi kutoa elimu, kuelimisha watu kwa wasaili zake mbalimbali, kufanya da'wa, kuandika, kuelimisha jamii hii. Tukikaa hivi tu, kuna watu hawaingii misikitini. Ndio maana maulama waliandika rasail. Ar-risala ya Imam nan? Al-Imam Shafi'i, ar-risala ila man? Lil-Imam Abd al-Rahman Al-Mahdi. Tumeandika, maulama watumiana risala za ilmu na kadha. Tuandike, vijana wanajua kompyuta kuchapa, waandaliwe mada, waandike, peperushi vitoke, jamii watu wasome. Tizameni, unaweza ukapanda kwenye gari umepewa kipeperushi cha uganga, vyagawanywa vya uganga, au kujiunga na Freemason. Tizama watu walivyokuwa na kampeni zao, hawana haya. Na sisi atakuwa hii ilmu tuitawanye. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alifanikiwa sana. Ilikuwa so dawa, yani alikuwa si mtu wa kufanya dawa hivi ya mihadhara, alikuwa anaandika anasomesha. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ana rasail nyingi, na alikuwa anaziandika kulingana na jamii. Utaona qawaid al-arba'a, sijui usulu sita, sijui kadha na waqd al-islam ziko 10. Ni yale kuna mambo yanaona kwa jamii, andika alafu asomesha kwa watu wanaohudhuria darasa, andika asomesha. Tumeelewana jamani? Kwa sote kwa ujumla tusomeni, tusomeshe watu, tuwahimize watoto wetu. Hii ndio elimu inaandaa salaha. Elimu za dunia zaandaa maisha tu, na bali ni elimu za uwa nyoyo kwa kiasi kikubwa. Nyie mnajua mliosoma soma, mna viji form 6, mna degree za uongo na kweli za kupelekwa pelekwa, mwajua hali ilivyokuwa mbaya huko. Mtu mpaka mwingine ana historia kwamba ni muhadhara gani au shekhe gani ndio ilikuwa sababu ya hidaya yake. Wengine wanajua hapa, lakini hali ilikuwa mbaya mashuleni, sababu ile elimu haikuandai kumcha Allah. Ni elimu kila ukisoma ukaa mbali na Allah tabarak wa taala, kila ukisoma unazidi katika maasi, sababu yenyewe haikutii woga ya kuzidisha tu katika maasi. Sasa hii elimu ya dini lazima tuwe kipaumbele, tusome, tusomeshane, marakizi watu wasome, watu watanue wigo wa elimu na kufanya kampeni mbalimbali hizo za magrupu za kuandika na kadha. Iko kuna uwezo masalafu wakawa na redio ya kisalafi ikaeneza ilmu. Sote ni hatua, sio dhambi wala sio makosa. Kwa kuna redio ya kisalafi, durusi ilmia asubuhi mpaka jioni, vipindi kadha wa kadha. Wenye hela watakuwa watumie fursa. Kwani redio ni kiasi gani? Kwani redio za udaku zimekuwa nyingi?
Redio ambazo zinatawanya hizo tayarati zimekuwa nyingi, hiyo pasu kwa pasu ukifungua tu katika redio. Redio zote zimekuwa zinaeneza afkar batila. Lazima kuwe na mbadala. Watu wakiwa na uwezo, redio zikawa zina manhaji bora, zinafundisha watu idhaat alilmi. Tizama biladi alislamia, marakiz nyingi za kisalafi zina idhaati katika internet, idhaati kadha, ili watu wasikilize durusi, ilmu ikue kwa. Kwa haya ni mambo yatakiwa fursa hizi tuzitumie. Kwa ujumla tuna ilaji ambayo umetaja baadhi ahli alilm. Lakini katika mambo mengine ni ukaribu wa wazazi kwa watoto wao. Ni lazima kila mzazi awe karibu na mtoto wake katika masala ya tarbia. Na Uislamu umetufundisha tarbia ya watoto wetu. Tumefundishwa hatua. Mtoto akifikia miaka 7 muamrishe kuswali. Huu ni umri aghlab, ndio umri wa kupambanua mambo, wa tamyiz. Amrishe kuswali. Miaka 10 mtoto hataki kuswali, achapwe ikiwa hataki kuswali. Tizama Bwana Mtume sallam, kwa sababu anatamka kwa wahi na Allah tabarak wa taala, hii anaeleza kama kuna psychology ya watoto, basi Allah ameieleza. Miaka 7 sio kuchapa. Hapa muamrishe, mfundishe. Miaka 10 hataki, hapo aweza kumchapa. Na ukisoma katika mambo ya psychology ya watoto utaona umri na namna ya kuweza hata kuwafundisha kwa umri zao. Sio kwamba ni mambo ya kizungu au Uislamu umetufundisha hatua na umri kwa watoto wetu toka wadogo. Je, wewe una hakika ulifika miaka 7 uliamrisha swala? Na sio swala, tuna khairi nyingine zote. Sio kwamba huu ni imetaja swala tu min babil hasr. Khairi zote ambazo haziweza mtoto anaamrishwa kuzifanya. Unamkuza mtoto katika malezi bora. Miaka 10 washughulika na mtoto wako, umeuswali, kwa nini ukuswali? So wa kike wala wa kiume, mrudi nyumbani ameswali huyu. Mama tizama huyu aswali, mwambie mke wako na kadha. Ikiwa tumepatia mwanzo, sababu tarbia hii ina misingi yake. Sababu kama umejipiga mtama chambo cha vijana huko kwenye kuoa, basi utaona kazi. Unajua ambao ukijipiga mtama mwenyewe kunyanyuka eti kazi. Sasa kama ulijipiga mtama mwenyewe kwenye kuoa, utaona mtihani. Babu mtoto ampa tabu na kuswali swali gani? Mtoto mdogo huyu. Tena kusema kujibu mbele ya mtoto. Wewe una kazi kubwa sana. Lakini ataweza kuamshwa alfajiri kama kuna safari ya daa. Ataweza kuamshwa alfajiri kama kuna shule atakiwa kuwahi. Lakini swala tu utambua mpatabu. Kwa hiyo wazazi tutakuwa tuwe karibu na watoto wetu. Ujue mtoto anavyokula, akiingia mtoto akitoka, mtoto anavyolala, akifika miaka 10 mtoto atenganishwa kwenye malazi. Yote tumefundishwa kwamba miaka 10 wasilale pamoja, wake kwa waume au wanaume. Zote ni taratibu za kulea. Kwa nini sasa? Sasa walale tu pamoja. Kwa nini sasa? Pana mambo yake hapa. Pana majawabu yake, pana hikma yake hapa. Ndio malezi haya. Lakini kadhalika tujitahidi kutafuta watu wa karibu au marafiki waliokuwa wazuri. Kadhalika mwingine ni namna ya kupambana na hizi wasail al-i'lam. Sisi tunasisitiza na tunawaambia watu faida zinazopatikana katika ma TV haya ma internet, ambao sasa hivi tumeshindwa. Yaani tumeshindwa kutumia vyombo vya habari vizuri. Kwa watu sasa kazi yao ni kutazama miziki, kutazama mambo ya ngono, kutazama hivi mangumi, kutazama mipira. Yaani sio kama mambo yamekwenda tu kwenye labda mawasiliano ya kawaida. Wasail i'lam sasa hivi zimekuwa ndio chachu kubwa ya mafsada katika jamii. Ni lazima tuwe weledi au tuwe werevu katika kuziendea hizi wasail i'lam. Ni lazima umche Allah tabarak wa taala. Kwa sababu tunaona hakuna haja ya kuweka TV. Kwa watu wengine hawana mpaka TV waharamisha. Sasa ina faida gani bwana? Wewe faida yake ipi wewe? Japokuwa wengine hawataki wanazo, lakini wewe unaona faida yake ipi sasa?
Itazame faida na madhara yake. Tizama redio yako nyumbani, matumizi yake yakoje? Ni redio tu ya kuweka mawaidha watu wasikiliza Qur'ani, au ndio ukitoka zawekwa taarabu, mirindimo ya pwani na vipindi maalum wenyewe wanavijua wakina mama. Wasubiri wewe haupo tu. Kwa hata kama vitu vingine ni vitu vinakufaa, lakini tazama matumizi yake, waweza kuyasimamia kisawasawa nyumbani? Wachukua gazeti tu waleta nyumbani, kisa wewe mwanasiasa, limeishia kwenye siasa au kuna mambo mengine? Mtu wewe kazi yako ni mipira tu, magazeti ya mipira tu nyumbani. Sasa waandaa nini? Kuandaa kina Cristiano Ronaldo nyumbani na kina kadha basi. Kwa hizi wasail i'lam ni lazima tuzitumie vizuri. Lakini kadhalika kuna hizi manahiji taalim za mashule, na hapa ndio wanatuhumiwa sana masalafi, sababu watu wengi hawataki kuwaelewa masalafi. Hawa wanasema shule haramu. Sio shule haramu, sababu shule ni sehemu watu wanasoma. Ima uharamu waja katika kaifia na maudhui. Uharamu wa elimu waja kwenye mambo mawili: namna ya watu wanavyosoma na kile kinachosomwa. Kwa je, anasomesha nani? Anachokisomesha ni kitu gani? Kwa utaratibu gani? Kwa hata akiwa yuko dada fulani kavaa hijab na niqab kisawasawa kisheria, anasomesha aqidatul wasitiyya, lakini asomesha mabarobaro, tunasema haifai. Sio kwamba aqidatul wasitiyya kusoma haramu. Huu utaratibu huu si sawa, au sio? Huku tunaelewa, au sio? Huku tunaelewa. Lakini mwanamke kusomesha university akawa yuko pale lecturer, waona sawa. Huku unaweza ukagomba, ustazi hata pazia hana huku, lakini kule shule afundishwa na walimu wanaume bila ya pazia, wewe una wasiwasi tena, asoma English, asoma history na civics. Sijui hapa mwaelewa. Wengi hapa mtaki kuelewa hapa. Huku kwenye dini, huku mwalimu akikaa Sheikh Imamu hapa akisomesha bila ya pazia, wake zenu mweza mkagomba sana. Inawezekana mna haki ya kufanya hivyo, lakini watoto hao wa kike wasomeshwa shule na walimu wanaume, hata kwenye hizo Islamic. Hizo Islamic hizo wanazosoma walimu wanaume pia wawasomesha. Naweza kaja mwalimu hapa, kuna ile table mana, hii logarithm hapa ni chuma ina nini, na mtoto wako wa kike uko Kirinjiko, uko wapi kule, wala huna wasiwasi. Lakini hapa unaweza ukaja ukapigana. Mmeelewa mjaelewa? Si rahisi sana kuelewa, sababu hivi vichwa vingi vina mafuta ya taa, au sio? Kwa mkeo ni mwalimu, asomesha shule, asomesha wanaume, yuko pale. Hata wewe mwanaume wa miaka 7, miaka 8, 10 asomesha, unaona sawa sawa. Au mtoto wako wa kike asomeshwa na mwalimu wa kiume, njoo hapa, hebu fagia hapa, kainama binti yako, na mwalimu kule, wana sawa sawa. Kwa vile kuna kitu kikubwa sana kule wakihitaji wewe, kuna pepo kule waitafuta, kuna pepo kule waitafuta, na pepo ya mtoto wako kule na ya binti yako au ya mkeo kule yatafutwa. Unamuona salafi akwambia, bwana nina mke wangu hapa UD anasoma salafi, au mwalimu na mke wangu hapa ni mwalimu lecturer, hapa ni lecturer. Sawa sawa. Kule kuna hela wapata, si ana mshahara mkubwa. Allahu musta'an. Tuna kazi kubwa sana, tuna kazi kubwa sana, nasallallahu salama. Kwa hizi manahiji ilmia hizi zimevurugwa sana. Sasa tumeshindwa, tushakwama. Kwa watu wakieleza ukweli Shule wasema haramu hawa. Ikielezwa uhalisia wa hizi elimu na namna zinavyofundishwa, ikhtilatu iliyopo, discussion watu wanazofanya mashuleni. Sasa watu wakieleza kisawasawa, hawa wanasema shule haramu. Sasa shauri yako. Shauri yako. Wewe tafsiri unavyotafsiri. Lakini lazima tuwe macho na hizi manahiji na taratibu za hizi elimu ambazo watu wanasoma. Zimetupeleka pabaya sana, sana. Sana. Na hata kama ni salafu umesoma, tizama vumbi uliokuwa nalo. Una vumbi au huna? Kama mimi pia nimesoma, yani vumbi ninalo jingi sana. Yani kama ni samaki basi hiyo mikuki ndoano nyingi kweli zimekutoboa toboa. Au sio? Maana kila unapokwenda. Ndio maana mimi katika historia watu wengine wanasema yule usalama, maana kila aliposoma kaacha. Unaenda wasoma mwisho, kweli hivi nilivyo na hivi ni sawa. Sababu uliingizwa tu pale na hizo, bwana wajua maisha nini, soma uje utapata degree yako, huku dai, huku kadha, huku nini, wajua bwana ngoja nisome kidogo. Sasa wenda mbele mwisho. Kimfano mfokuwa niko form 5 Galanosi, mimi sawa form 5 Galanosi. Nimechaguliwa sasa nilifaulu division 1 point 14. Kwa nikachaguliwa pale. Nikanasoma economics. Lakini mwalimu anafundisha BAM, Basic Applied Mathematics. Ni Mkorea. Kwa hiyo huku kapasua alafu mbele ana msalaba. Wazi kabisa. Kwa umekaa darasani pale 2 minus 4 kadha, nyuma kapasua waona, kichwa wazi yuko, akigeuka kuna msalaba kavaa. Alafu kule msikitini mie ndo dai. Sababu ndo umesoma soma kwa kwenda kule ndo imamu, unajua ukienda mashuleni tena. Kwa mtu wa dini wewe ndo watu wa hutuba. Sasa yani wakaa waumiza kichwa kama kweli yani japo una imani kidogo yani. Yani hivi ndio nilipokuwa mimi nateseka. Ndio maana watu wengi hawajui siri yangu. Yani wakaa sasa ni kweli umefaulu ulitaka kusoma, akili za kusoma unazo, lakini wewe ndo wateseka. Mwisho atakiwa nivae tai, ndevu unyoe na lazima uvae tai. Kwa siku ya parade siku ya Jumatatu headmaster yuko pale, upige tai ukauke. Mungu ibariki Tanzania. Yani wende yani masikito kinakuwa kila maswali, kila maswali, maswali, mwisho apata majawabu. Nikakimbia. Ondoka. Basi nikaondoka tu. Haya mawimbi mawimbi yani ni mengi sana ya subhanallah. Ukiona mpaka umepenyeza basi wewe ulivumilia mengi na mitihani mengi imekukumba katika maisha. Labda sasa hivi ndio unaweza ukatubia. Kuna wengine wana nitatubia kwanza. Lakini ukafa njiani utajua mwenyewe. Nasallallahu salama wal afia. Hizi manahiji zimevurugika sana. Sasa kila mmoja atazame yeye mwenyewe nafsi yake. Sababu wakati mwingine mtu akushauri, unaona huyu nikimshauri endalia, huyu nikimshauri endalia, au huyu nikimshauri kashakosana babake na mama yake, mzee huyu nikimshauri huyu kashayumba huyu. Sasa wewe tazama dini yako na salama. As-salamatu la tuadiluha au la tuadilu shay'a. Yani salama hailingani na kitu. Salama ni kitu muhimu sana, salama ya dini yako. Hizi manahiji watoto wetu toka wadogo wa kike, tazama wampeleka pia anaposoma, wewe tazama, kuwa makini sana. Allahu akbar. Na hapa ndio gonjwa la taifa hili. Lakini kadhalika ndugu zanguni, ni lazima tuwe na subra katika maisha ambayo tunaishi, hali tulokuwa nayo tufanye subra, lakini kadhalika tumuombe Allah tabarak wa taala. Wakati tuliokuwa nao tuzidisheni sana dua, tumuombeni Allah atupe thabat. Huu ni wakati ambao ile dua ya Bwana Mtume sallam alikuwa akiiomba, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik.
Huu ni wakati unahitajika tuzidishe sana. Kama maneno haya alikuwa akitaja Bwana Mtume wakati huo, tena ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunahitajika sana kumuomba Allah thabati. Allah katika wakati huu atupe dini, atupe thabati. Tuombeni dua. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Tumuombe Allah tabarak wa taala tupe thabati, Allah tuongoze katika njia sawa. Mimi nadhani nataka niishie hapa. Kile ambacho Allah amenijalia kukisema katika kukumbushana. Kumbushana, tutazame namna hali tunakuwa nayo sisi na familia zetu na mazingira tunaoishi, tujitahidi kushikamana na dini. Alau mtu akifikia kufa tufe katika hali nzuri. Ndio maana Mtume sallam mwisho alisema katika hadithi ya Hudhaifa, hata kama itafikia mtu kwenda kukaa chini ya mti, basi yamjie mauti akiwa juu ya haki, basi ikifika wakati huo pia itakuwa sawa. Kwa ukiona kwamba salama yako wewe yapatikana katika sura kadhaa ambayo ni ya kisheria, tafuta salama yako, wala usitazame watu, sababu ukitazama watu hufanyi bwana. Mtoto wa mzee shazeesha, mtoto mdogo umemtia majuba, mtoto mdogo hivi, yani subhanallah. Ukifuga ndevu, yani kidevu chako mwenyewe, ndevu zako mwenyewe umeamua mwenyewe kuziachia, pia kuna mtu za mkera. Jizeesha na nini, madevu madevu, atisha, mimi sipendi. Wewe kuhusu nini ndevu nzangu na kidevu nchangu? Kwani kidevu chako hichi? Hizi tupo kati. Sasa wewe tizama salama yako, tizama salama ya dini yako. Mkewe ana kazi ya kumweka ndani hivi, wake wamekaa kama vile nini vizuka. Wewe tazama salama ya dini yako. Makinzano mengi sana, hutofanya chochote. Wengine wanakengeushwa na wake tu, kwa wa mke ndo amtoa katika manhaji, katika njia, yumo tu. Tazama salama, muache huyo huyo, muache, tafuta mke mwingine, oa. Tazama salama ya dini yako. Hali ni ngumu, kila mmoja atazame salama ya dini yake. Hili ndio jambo kubwa. Inshallah mimi nitaishi hapa jamani kwa leo, japokuwa imamu wangu tuliwahi kuzungumza kuna mada moja, lakini ile nimeakhirisha kwa mazingira. Tukijaliwa siku nyingine tutakuja na mada nyingine, lakini inshallah haya ndio niliyokusudia kuona, tukumbushane, na tukijaliwa kuzungumza katika manabiri zetu, wanaweza kuandika watu waandike, jaribu kutohoa. Na uzuri alhamdulillah, yani watu wamekwenda wanakubali kwamba hali tete, lakini walipokosea hawajui. Viongozi wanataja miziki hii yote hii, watu wavaa uchi tu, si ubasata vitu gani, haya yote watu wapo walipokosea. Kwa tusirudi nyuma, tuzungumzeni. Wallahi watu hawataki kukiri tu, mwisho watu watarudi kwamba salama ni dini tu ya Uislamu basi. Kwa watu wazunguka wazunguka wazunguka, mara yamewafika hapa Kenya mirungi halali, hapa haramu, basi watu enda tu. Canada kule ishapitisha bangi halali, vijana ukiwaona mpaka watu kama barabarani wanapiga bangi, huku haramu. Hii ni haya mambo ya watu, mtarudi tu kwenye sheria na wale watakwama tu. Tizameni takwimu za Ulaya namna sigara inavyoua watu, washatua takwimu za watu wanavyokufa kwa sigara, afu mtarudi tu kwamba Uislamu umeharamisha hizi. Uislamu mabangi ya siku nyingi yashaharamishwa, hayafai haya.
Kila kitu, kutembea uchi haifai, miziki haramu. Nyie mfanyeni promotion zenu za miziki, mwa promote na miziki haramu na athari yake ni mbaya. Ndio hiyo sasa. Kwa sisi tusirudi nyuma, tuandikeni kwa misingi ya kisheria, tuzungumzeni, tunasihiane, tufanye kampeni mbalimbali